Na tukirejea hapa Nairobi, Rais William Ruto leo ametia saini sheria ya mgawanyo wa mapato ya kaunti ya mwaka 2025 katika Ikulu ya Rais Nairobi. Sheria hiyo itagawanya shilingi bilioni 415 kwa kaunti 47 kwa mwaka wa kifedha 2025-26 ili kusaidia maendeleo ya kaunti na huduma kwa wananchi.
Rais William Ruto ametia saini sheria ya mgao wa mapato ya kaunti 2025 katika Ikulu ya Rais hapa jijini Nairobi. Sheria hiyo inatoa mwelekeo wa jinsi shilingi bilioni 415 zilizotengewa katika kaunti 47 nchini zitakavyogawanywa.
Ton. Melton. Melton.
Hatua hiyo inalenga kuimarisha ugatuzi kwa kutoa fedha kwa wakati na kwa uwazi.
Unanisikia? Haya, nilikuwa nasema haya, history yenye wamesema ya ndege.
Mswada huu uliopitishwa na Bunge la Kitaifa unaweka mpango wa kugawa mapato kwa haki na ufanisi, huku ukisaidia serikali za kaunti kupata fedha za huduma muhimu kama afya, elimu, barabara na kilimo, na hivyo kuboresha maisha ya watu katika kaunti zote.
Wanisikia Melton? I didn't get the clear information. Nilikuwa nataka kuongea na producer. If, so do we have the intro for that story?
Was initiated after
Wakati wa tukio hilo, wadau walionyesha wasiwasi kuhusu ongezeko la kamari na madhara yake kwa jamii katika kaunti.
Nilikuwa nimeambia huyo boys achukue, sijui kama alichukua.
Walisisitiza kuwa serikali za kaunti zitume fedha walizopewa kuanzisha mipango ya kupambana na kamari na kusaidia ustawi wa jamii.
National Assembly towards the end.
Vilevile, wachambuzi walisema kutiwa saini kwa mswada huo ni hatua muhimu kwa ugatuzi, kwani kaunti sasa zitapata fedha kwa wakati. Hatua hii inatarajiwa kuboresha mipango, uwajibikaji na utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi.
Modernized way of
Sheria hii inaonyesha kuwa Kenya imejitolea kugawa rasilimali kwa usawa na kuboresha uongozi wa kaunti. Fedha zitakapoanza kutumwa, kaunti zinatarajiwa kuwa wazi kufanya miradi ya maendeleo na kusaidia jamii, hasa kwa kupambana na kamari ili kuboresha maisha ya watu. Edna Nerea, Runinga ya KU.